Nataka tukutane kwa mkesha wa Friday kwa hii mwaka, bado tujamaliza mwaka. Kama kuna mwezi imebaki, labda kuna vitu bado tujashika, tunaomba mwisho wa jambo ni heri kuliko mwanzo. Sasa hiyo Friday, Mungu akusaidie sana. Kile kinahitajika upokee mwaka huu, unapaswa kupokea. Kupitia ujumbe wangu utajielewa zaidi kama utakuja mkesha ama utakuja. Hallelujah. But nimenipromise nitakuja. Bwana asifiwe sana. Niongee katika kuhusu milango ya kiroho. In the book of Joshua, kitabu cha Yoshua 6 mstari wake wa kwanza, Joshua 6 verse 1. Tunaposoma hapo Joshua, tutaweza kuangalia tuone milango ambayo nataka uweze kuelewa. Kuna milango ya mji huu na kuna milango ya watu kibinafsi katika maisha yao. Na mlango ukiwa wazi, mgeni anaweza akaingia. Haleluya. Mgeni akibisha, Yesu anasema huwa anabisha. Ukifungua ataingia, lakini shetani huruka tu. So kumaanisha vitu nzuri lazima zifunguliwe mlango ndio ziweze kuingia. Are you ready? Okay.
Kitabu cha Yoshua 6:1. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita. Mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7.
Amen. Simamia hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Tuko hapo hapo penye nasema ya kwamba milango ya Yeriko ikawa imefungwa. Ikawa imefungwa. Kuna message ambayo Mungu alinipatia hapa on Friday, nikagusa kidogo, na hata kwa wale wa Mbezi ambao tunaomba, nikawaambia kidogo kwamba kuna mlango ambaye ni wa kiroho. Unapoona Rise and Shine, ile mlango iko pale, hiyo ni mlango physically. Okay? Kuna mlango wa rais wa kiroho. Mlango, kuna watu ambao huwa wanasimama katika mlango. Hata ukienda katika ofisi yoyote ama uende hata kuingia State House saa hizi, kuna maaskari wako pale kwa gate. Wanakuulizanga wewe ni nani na uko na appointment ama hauna. Na hata unaweza kuwa na appointment but watumiwe na devil wazuilie usiingie. Hallelujah. So kila mlango tunapoangalia maisha ya mtu physically tunaweza ona vibaya maisha ya mtu ya katika ulimwengu wa kiroho, maana mwanadamu ni kiumbe cha kiroho. Bwana asifiwe sana. So mlango wa rais unaweza kuona uko wazi saa hizi, unaweza angalia useme hapa kwamba fulani hayuko leo, ule mwingine hayuko leo, sijui kwa nini hayuko. Ni mawazo duni tunatumia. Haleluya. Sababu kwa mlango wa kiroho ukiwa unafunguliwa, kuna umati umekaa hivi, umezuiliwa, hata hatutajuana. Haleluya, hatutajuana. Pia watu 1000, 2000, 3000, unasemaga na yule nilimuona, yule ni kama anakuwa anasema. Yaani watu wamekuwa hata yule akosema haujui. Lakini kwa sababu mlango unawekwa limitation, unafunguliwa mtu mmoja mmoja. Haleluya. Kuingia yule mmoja Ameenda, sababu mnaangalia physically, lakini spiritually kuna mlango, kuna wazee wa mji wamesimama kwa mlango, wamesema tumefunga hii mlango, watu hawezi wakaingia. Even katika marriage, katika kazi, katika biashara. Haleluya. Unaweza kuwa uko na business yako iko hapo, lakini the spiritual realm wateja wamefungiwa mlango. Bwana asifiwe sana. Unafungua hoteli yako vizuri, unapika chakula, unapika nyama vizuri, unaweka hapo, lakini watu hawaoni, wanapita. Unasema si nimefungua mlango hata 6, kwa nini hawaingii? Kiroho mlango wako umefungwa. Physically, kile umefanya physically, spiritually iko tofauti. Nataka tufungue milango. Haleluya. Umeanza kunishika sasa. Tufungue nini? Milango. Siku moja, na hii jambo kuna mtumishi alinishuhudia, mchungaji wetu mmoja wa hapa Githurai wa Kingdom Stars, akasema kwamba kuna wakati ambapo miaka akikuja Nairobi, kuna wakati ambapo alikuwa amejenga kanisa na akaenda kwa watu kwa barabara, watu wa taksi hapo, akaambia mmoja, nataka unipeleke kwa church. Akaitaja jina penye iko, wakasema hiyo church kama hiyo sijaiona huku, hakunaga huku hiyo, na iko kwa barabara lakini haionekani. So alipoenda akaambia Mungu, kumbe tumefungwa, tumefunikwa, hatuonekani. Akainua maombi ya kufungua milango aanze kuonekana. Wakati muda sio muda, alirudi pale pale tena, akapata mtu akamwambia, nataka unipeleke church fulani. Akasema, oh, ile iko pale. Yes. Akampeleka, kumbe ishaonekana. Unaweza kuwa umefunikwa, mlango wako wa baraka umefungwa katika ulimwengu wa kiroho. Physically umefungua mlango hivi, lakini hauoni watu. Malango ya Yeriko yakawa yamefungwa. Mungu anaambia Joshua, Joshua, andaa makuhani watakaopigana kwa ajili ya Yeriko. Mimi nakuandaa, nataka tupigane kufungua milango iliyofungwa kiroho, tuingie kwa hatima zetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So Joshua alitumia njia moja ambayo walizunguka hiyo kuta wa Yeriko. Wanazunguka lakini hawaingii. Wanazunguka hawaingii. Unaweza jaribu kimaisha, kikazi, pande zote, lakini unazunguka ukuta tu, mlango wa baraka zako ulifungwa. Sijui nani ananishika hiyo ujumbe. God bless you. Sababu ukielewa hiyo ujumbe, naposema tunakuja hapa maombi Friday, ni Friday ya kufungua milango ya kiroho. Haleluya. Nataka nafasi mzuri, sababu nikianza saa hizi naweza kuimaliza labda saa moja huko, maombi ya kufungua milango. So nakuhitaji Friday kwa mkesha. Kile unatafuta physically hakiko, spiritually umefungwa. Mlango ukiwa umefungwa, tunaweza andika hapo jina Arise and Shine kubwa hapo, lakini watu wapite wakose kuijua. Kuna wakati niliandikaga. Haleluya. But I thank God for now, hata nikiwa kule, hata kwa stage kule, nikisema huwa naletwagwa mpaka hapa. Lakini hiyo haitoshi. Kuna watu wanaweza kuwa katika mlango wa kiroho, wako pale wamesimama, wakiona watu wataka kuingia, wanawaambia msiende huko, mnaachiliwa. Yaani wale wanafunga kwamba watu wote wa kujazwa roho kufanikiwa wasiingie mahali pale. Ninatangaza kwa jina la Yesu, wakuu waliokamata anga, wanaofunga milango ya kiroho, mlango wetu lazima ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mlango wa masomo Unaweza kuwa umefungwa, unang'ang'ana physically but spiritually mlango umefungwa. Ninaamurusha siku ya leo wale ambao, maana shetani ako na mapepo zake, anaweza kuwa ameweka walinzi katika mlango wako wa baraka. Wewe unasumbuka tu ukitafuta, lakini haupati. Natangaza leo na kwa hii wiki, kwa jina la Yesu tunatangaza war na declare vita za kiroho za kufungua milango in the name of Jesus. Ukiwa mwoga, ukiwa mwoga, basi hizi vita hutawezana nazo. Ukiwa mwoga hutawezana hizi, na ukiwa mwoga pia utaishi your life ambayo ni ya kawaida tu. Lakini naongea na mashujaa, wana wako tayari kujivika ngao, kujivika imani. Wanasema ya kwamba nimejaribu pia mimi sana, nafunguanga mlango nione wateja hawakuji, nimefungua mapema lakini siwaoni. Nataka mlango wa kiroho ukafunguliwe sasa. Mlango wa kiroho ukifunguka, watu wataingia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nasikia testimony moja kwa apostle akituambia kwamba akiingia Nakuru aliamuka siku moja akatoa hizi posters, akaenda akakaribisha watu wakuje kanisani Sunday. Haleluya, akazipeleka akazipeleka, akatarajia Sunday atakuwa, hata kama atakuwa na wengi watakuwa muda 50. Ilipofika Sunday alisema si walikuja, si kama ni wanne ama watano, na kwa wale watano si kama ni watano, sikushika hapo kwa ngapi, na kwa wale alikuwa na wao, ikielekea kabla amalize ibada walikuwa wamepungua, wamebaki wangapi? Wawili. Na ameweka vibao kila mahali za karibisha watu. Ndio Mungu akamwambia hizi vibao zote hazifanyi kazi, ingia katika ulimwengu wa kiroho. Hapo ndipo watu wamefungiwa. Ukifungua mlango, ukienda kuwadai in the spiritual realm, maisha ya watu yafunguliwa. So aliweka vibao chini kwanza, akaingia kwa magoti. Na siku ya leo hiyo mji inaitika ya kwamba kuna mtu wa Mungu. Haleluya, Bwana asifiwe sana. So wapendwa, tunaweza fanya mambo mengi sana physically, lakini ikose kuleta mazao. Nataka hii wiki Friday, nataka tuingie mkesha wa kufungua nini? Mlango. Mlango. Bwana asifiwe. Unaweza fungua mlango. Nimesema kuna milango ya kazi, kuna milango za marriage, kuna milango wa hata wa masomo. Unataka kwenda hata kwa mataifa mengine, kila kitu inaandalika, inafika mahali unaona kwamba sasa kama next month naenda next month, mambo inaharibika, sababu hujaangalia the spirit kama hiyo mlango umefunguliwa. Ukifunguliwa katika the spirit, hata physically hakuna mwenye anaweza funga. Haleluya! Maisha yako yamefungiwa ulimwengu wa kiroho. Ninaomba Mungu siku ya leo kwa wale watu ambao wamesikia vile nasema kwa ulimwengu wa kiroho na mlango wako, wewe ni mmoja ambaye unasema nimeng'ang'ana, sijaona mafanikio. Naomba neema hii ikushukie ya kukasirika sasa, hasira ya kiroho ya kwamba hii mlango lazima ufunguliwe. Joshua 6 verse 1 inasema kwamba milango ya kuingilia mji Yeriko ilikuwa imefungwa.
Mlango wa kuingilia kwako umefungwa na shetani. Bwana asifiwe sana. Hebu uliza mtu kama ya kwako iko wazi.
Muulize kama we mlango ya kuja kwako inakuanga wazi, vitu nzuri zinaingianga, kuna mambo mazuri inaingianga. Mbona ukitarajia jambo nzuri linaingia jambo mbaya?
Unatarajia utajiri, umaskini unaingia. Haleluya. Unatarajia faida, ni hasara inaingia. Sema tunafunga hiyo milango ya hasara na tunafungua milango ya faida. Natangaza kwa jina la Yesu, hata wafanyabiashara wa madhabahu haya hamutang'ang'ana tena. Tunafungua milango ya kiroho. Hamutaleta vitu nzuri, ufanye bidii kutoka asubuhi, umeamuka mapema, na zile vitu ambavyo unauza utanyang'anya mtu, na bado mlango unafungwa na mapepo, zinarudi zinarudi, asinunuliwi. Nasema na isiwe hivyo kwako kuanzia siku ya leo. Na achilia hiyo neema juu ya maisha yenu. Wana rais mnaonisikiza, natangaza milango iliyofungwa mbele zenu kwa ulimwengu wa kiroho ifunguliwe leo. Haleluya. Hakuna kukaa katika mahali, yani unang'ang'ana wa kukuja kwako. Hii milango ni ya kuingia Yeriko, milango ya kuingia kwako, watu hawakuoni, hauonekani. Wewe ni mwanamke, umefikia wakati labda unataka labda mambo ya harusi, lakini milango ya harusi imefungwa, hauonekani. Natangaza leo kwa jina la Yesu, mlango ufunguliwe, uanze kuonekana. Haleluya, haleluya. Nasema uonekane, mlango wa kazi ufunguliwe, uonekane. Unaweza kuwa na vyeti zako zote za masomo, uko na hekima ya kufanya kazi, uko na ujuzi wa kazi fulani, lakini milango ilikuwa imefungwa. Makaratasi yako utakaa nayo kwa nyumba, kwa sababu kuna watu ambao wanasema hata kama ako na makaratasi yake ya kuonesha amequalify kwa hii kazi, kuna maroho zinasema sisi tumefunga mlango wa Yeriko, sisi tumefungia mlango wako, hakuna atakayefika kwako. Mtu anaambiwa ya kwamba tafuta mfanyakazi na ni rafiki yako, anajua ya kwamba kuna nafasi unaweza ukaingia, anatafuta mtu mwingine mbali, anakuacha wewe kwa sababu mlango wako umefungwa. Naomba mlango wako ufunguliwe. Joshua wakazunguka. Bible inasema ya kwamba mstari wa 2, acha nianze pamoja nikiendelea. Milango ya kuingilia Yeriko ilikuwa imefungwa imara kwa ndani kuwazuia Waisraeli wasiingie. Hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka katika mji huo. Unawekwa kwa hali fulani, hautoki na hakuna kuingia kukusaidia. Unakaa mahali pamoja tu, kufungia mahali pamoja tu. Unasema ninaona mwezi unaokuja, naona nikipata kazi, naona nikibarikiwa, nitamtumikia Bwana, naona sasa nitafunga, nitembee na Mungu. Lakini chochote unaamua, hakuna kile kinafaulu. Nasema kuanzia leo kitaanza kufaulu. Naachilia neno ya kufungua milango. Nasema chochote ambacho ulikuwa unaamua na kifanyiki, mlango ukuwe wazi, kianze kufanyika in the name of Jesus. Haleluya. Hata mimi mlango wangu Bwana asifiwe sana, na ufungua katika mji huu. Mlango wangu ninajua kwamba nitahubiria watu mpaka pale nje. Mungu alinena nikiwa hapa masaa mengine, akaniambia kwa sababu kuna watu umewajua kwa akili zako, unajuanga huyu hajakuja, ule hajakuja, hiyo ndio kizuizi. Kuna watu wengi wako nyuma yao. Haleluya. Mlango uko pale, pigana kufungua hiyo mlango, umati uone namna hiyo. So nimepata kazi nyingine ya kufanya. Nimepata kazi ya kufanya. Kazi ya kufanya sio kuchukua simu Ndio kazi nitafanya, na ninapofanya kazi kama hiyo, naweza kuwa naangalia mwengine, na huenda mwengine kuna jamu kwa mlango kutoka Kiambu, Dandora, wapi, wamekaa kwa mlango hivi, wanasema tumefungiwa, tutaingia namna gani? Kuna watu wamesema kwamba nyinyi hamtaingia. Kuna wazee wa Yeriko wanasema watu wataingia mahali hapa. Nimekuja kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, Mungu wa Joshua anapigana vita. Maandiko nasema ya kwamba Waisraeli wakazunguka ukuta Yeriko mara saba, na mara ya saba hata sio tu milango, waliangusha mpaka kuta zake. So zile kuta ambazo zimetuzuilia tutazitingiza katika maombi. Nataka kuona mwana raise maisha yako ikibadilika. Mimi sitakaa na wewe ukikaa level moja. Haleluya. Nataka kuona ukichange. Nataka kuona hii neema ikifanya kazi. Najua huyu Mungu ni Mungu ambaye anabadilisha, ni Mungu ambaye anainua, ni Mungu ambaye anapandisha mtu. Unajua, unaweza kosa kunielewa, lakini namaanisha hivi. Nilipokuja kwa Yesu, nilikuja nikiwa vile nilikuwa, nikiwa sijijui, nikiwa na uchafu wangu wote, lakini nilipokuja kwa Yesu hakukubali niishi vile nilikuwa. Sawa sawa? Mnanishika sasa? Nilipokuja kwa Yesu, nilikuja kama sijielewi, lakini Yesu hakubali nikae kwake kama bado sijielewi. So kama wakati ambapo amekuzuilia kwa maisha yako huko unajua, na ukafika sasa, Bwana amekusaidia, unajua kuomba, tuko hapa na wewe, tushikane mikono kwa imani ya kwamba lazima life yako ibadilike, na kama itabadilika, itabadilika. Narudia kwamba itabadilika. Unajua lile neno ambalo naachilia kwa anga yako, unapopokea inakuwa hivyo. Nasema ya kwamba itabadilika, na hata kwa saa hizi kuna watu already imeanza kubadilika. Sijui watu wa Mungu walifungwa na mjaribu gani? Maana waganga wanapotamka maneno kwa maisha ya mtu yanaenda kutimia. Maana watu wanaogopa waganga. Wakati nabii anaposema ya kwamba Naamani ugonjwa yako itaisha, Naamani anauliza, mbona umenituma kwa mto ndogo? Mbona? Kwa nini usiamini? Amini neno nasema juu yako lifanye kazi. Hiyo milango inafunguliwa na Bwana, inafunguliwa na Bwana, inafunguliwa na Bwana, inafunguliwa na Bwana Yesu. Wakati unaweza ona labda mawimbi yamechemuka katika nyumba yako, kwa watoto wako, kwa mke wako, kwa mume wako, hata uelewi ya kwamba sijui napigwa na roho gani. Nataka nikwambie, ikiwa utaamini Bwana, kuna mlango unafunguliwa na Bwana mbele zako, na hayo yote yatarudi nyuma, na Yesu atabaki kukuwa Bwana kwa maisha yako. Kwa hivyo tazama mbele na utake kujua mlango wangu uko wazi ama uko wazi. Watu wengi husukuma vitu physically sana. Ukiona hii imekataa, unajaribu ingine. Hii imekataa, unajaribu ingine. Wewe haujui ya kwamba kuna in the spirit, kile unajaribu hapa kishafungwa, hakuna hiyo neema. Umefungwa hapo. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Kuna mtumishi mmoja rafiki yangu, tulijaribu na yeye business. Haleluya. Kuna wakati tulijaribu na yeye na akaangukia. Kaniambia mimi nimeangukia business. Nataka ukuje sasa, wewe uko na neema ya kuuza.
Sawa, mimi hata kwa soko hii sauti hata nishai kuuzia kama hujui. Ukienda pale Githurai hapo au about hapo masaa jioni, siku na biashara napanga hapo, hawkers wanapanga hapo hivyo. Masaa jioni ungenipata pale nikitoa sauti hapo. Eh? Haungejua ni mimi, lakini shida walianza kuniita pastor hata kabla niwaambie, sababu sauti inasema bei ya jioni. Haleluya. Chukua tatu kwa bei fulani. Aje nisiendelee na hapo, lakini ni Mungu alinisaidia akanitoa huko. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa najua zile nguo zinaendanga sana za wamama. Haleluya, na za watoto. Wazee, Bwana asifiwe sana. Niliuza mashati ya wazee, eh? Nikiuza tano leo nilikuwa nazunguka nazo, lakini nikajua nao wazee nini inaendanga sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hata ukiangalia sana saa hizi Wakongo wanauzanga hizo. Wacha nisikutajie sababu naona umengoja sana hapo nikwambie. Hata uniambiagi. Nitakwambia Friday kwa mkesha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So nikiwa hapo akaniambia huyo, nimepata biashara, na ni mtu amemwambia ya kwamba sasa saizi ni msimu huu, kuna mahali matunda inachukuliwa, matunda inachukuliwa na bei mzuri sana. Akaendea pineapple. Bwana asifiwe sana. Nyingi hivyo kuzileta tu hivi, mvua nayo ikanyesha ikaanza. Na kuambia tuliziuza, tulianza kuuza sijui 50, tukateremka 30, tukaenda mpaka 20, bado wanaziangalia hivi. Tukazichonga chonga zingine, tukazijaza kwa market hapo. Tunasema sasa tatu, tatu 20, tatu mbao, tatu mbao. Unaona mtu anakuja anasema mpaka anachagua. Hebu fanya hivi. Fanya hivi. Hebu nitolee hii. Na ziko. Rudisha zingine hivi. Leta nyingine. Na jamaa unasikiza tatu mbao. Kama mlango umefungwa, hutajaribu vitu. Haleluya. Anachukua kamoja hapo mpaka unasikia kwamba ukiuza moja, hata akisema muongezee unaweza kumuongezea. Sasa hata uombi upate pesa ziishe hizo ziko hapa, maana mlango umefungwa. Haleluya. Unaweza jaribu vitu nyingi sana, lakini kama mlango umefungwa utang'ang'ana. Tukaanza kuzikula. Tulizikula tukaanza kuaibika tena. Sababu hata wapitaji wakiangalia wanaona, nao wauzaji wanauza na wanakula. Mungu hawezi kupatia kuhubiri kama atakupitishia mambo mengine. Ndio usiwahi dharau mtu yoyote. Sawa sawa? Haleluya. Ndio usiwahi dharau mtu yoyote. So ukiniambia kwamba hazishiki, ninajua kuna wakati tulikula sisi, lakini Mungu alitusaidia baadaye. But anchor inasema nini? Mlango wako wa kiroho umefunguliwa ama bado? Mimi nataka ufunguliwe mlango wa kiroho. Hata unajua ukifunguliwa, hata ukiuza nini, watakusanyika mahali pale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wafanya biashara, Bwana asifiwe. Wala mko na imani mahali hapo, inua mkono bila uoga. Kwa watano inawezekana ni mmoja atatendewa. Sawa, imani yenu wengine iko chini. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba siku ya leo, sababu nimewashuhudia hata kwa kile wakati vile kulikuwa na wewe ukakuja baadaye. Ulipofungua mlango wa kiroho hatukuishi mahali pale. Ninaombea wapendwa hawa wafanya biashara, hii mikono imeinuliwa, wanaweza kuwa wanauza vitu ambavyo haviendi, hata wakiuza hasara bado haziendi. Siku ya leo kwa jina la Yesu, Mungu wa Joshua, ninaamurusha sasa huo mlango wateja wamefungwa, ninaufungua.
Hata ukitoka kwa ibada siku ya leo upigiwe simu anze kuitisha vitu katika jina la Yesu Kristo. Na wengine hapa naachilia neema ya kuuza kwa masaa, neema ya kuuza kwa masaa, neema ya kuuza kwa masaa, ya kwamba ukiamka asubuhi unajua ya kwamba nikifungua kazi ikifika saa 7 nitakuwa nimemaliza. Na achilia hiyo neema, pokea sasa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Uko nayo, mupe Yesu makofi mazuri. Kuna neema, mlango ukifunguliwa, hata sio lazima ushinde kwa kazi mpaka jioni. Haleluya. Mlango ukiwa umefungwa, hata ukifungua mpaka Sunday bado hautapata. Haleluya. Mlango ukiwa umefunguliwa unaendaka tu masaa, sababu Mungu already ameandaa, wanakutafuta wewe, sio wanawatafuta. Lakini ukiwa umefungwa, hata ukifungua mpaka Sunday bado unang'ang'ana bure, ndio utazidi kupotea zaidi. Asifiwe Yesu. Kuna wakati ambapo nilipokuwa nafanya kazi, wacha sasa hiyo nikafungua kawaida hapa town ya kujisaidia kimaisha. Haleluya. Nilipokuwa nafanya hiyo kazi, nilikuwa naomba ya kwamba niwe mtu wa kusupport ministry. Niwe mimi nakuwa kwa ministry yako na kuwa support. Kwa kusupport kama kuna kitu nataka kununuliwa naweza nikasimama. Nikiwa pale kuna mafuta ilifanya kazi. Mimi naingia saa 9 au saa 10 naingia kwa town. Ikifika saa 5 beli moja unga imeisha. Haleluya. Na hatuuzi 10, tunauza bei ya huko. Bwana asifiwe sana. Ikifika saa 9 wale wanafanya pale kazi tunafunga kazi. Naambia sasa watu waende nyumbani. Kuna neema pia masaa. Haleluya. Kuna wakati nimefanya kuzungusha, nachukua mashuka nazunguka nazo, nikishukia pale Githurai, kitambo nifike kwa hii daraja hapa, Mungu anakuelekeza, unasikia pitia hii street. Ukipitia tu ukiwa na neema, chochote utachagua kikikupendeza wewe, kuna mtu already umechagulia atakipenda zaidi. Ikiwa uko na neema na mlango wako uko wazi. Mimi ilikuwa inafika masaa saa 7 huko, wenye tumekuwa na wao wanaambia sawa, bado amebeba hivi zangu, kwanza ndio utafuta mahali pa kula sasa, sababu nisha na kawaida yangu ilikuwa nauza ya kwanza, nikiuza ya kwanza ni ya hoteli kwanza nikule ya kwanza, naingia kwa mkahawa na kula kwanza nishibe. Nilikuwa naamini nifanye kazi kama nimeshiba ndio nifanye kazi vizuri. Sasa wewe unajaribu hapo unajinyima kukula. Haleluya. Ukizunguka tu. Haleluya. Bwana sasa nikikula hii nitaangusha biashara. Na mambo haikuji. Bali narudi kwa nyumba. Mimi ningeuza ya kwanza nakula, nikishakula vizuri sasa niko na amani. Sana sibeba hivyo. Na sio kwenda tu. Unafika mahali unasikia mwelekeo wa Bwana. Nakwambia kwamba pita hii street, napita hiyo. Unafika hapo unasikia umesimamishwa. Unauza. Kwanza unasikia nakwambia yako na sijui kadha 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 kadha, nisema ni mzuri. Hiyo shuka ni mzuri sana. Na mimi kawaida Mungu anapata paka hekima. Akishika hivi akiona hivi umeifungua already anaiangaa sema nataka hii. Asifiwe Yesu. Mbingu ikifungua milango kwako, chochote utafanya kitafaulu. Sio uuze kitu kwa miaka hakiendi. Mnakubaliana mimi siku ya leo? Nataka watu watakaoshuhudia hapa hiyo neema ya kwamba watafanya kazi kwa masaa, ndio hata niwaone mkihubiri Injili. Mko ready? Are you ready? Are you ready? Hallelujah. Leo naweza achilia huo muujiza.
Yake mahali hapa. Nitangaze ya kwamba kwa wafanyabiashara wapokee neema ya kufanya kazi kwa masaa tu, na wanapokea zaidi ya mtu ambaye ameamuka mapema na ameshinda hapo, wanapokea zaidi yake. Pokea hiyo neema juu yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Na wale ambao mumeajiriwa, Bwana wapatie neema ya kufanya kazi na wapatie breakthrough. Sababu ya kazini pia, kama anga imefungwa, unaweza pata kama kosa yote ikikuja inakujanga kwako. Kitu ikipasuka hapo ni wewe unarushiwa, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mimi huwa nadili na watu wengi katika, nikisema washirika wa nje kwa simu, mahitaji ni mengi. Haleluya. Nimefanyiwa hivi, nimeonewa, sio nyinyi wakupia kutoka wapi sehemu zingine. Nataka niwaambie hivi, wenye mko hapa, kujeni Friday tufungue nini? Milango. Sawa sawa. Yeriko ilikuwa imefungwa milango, watu waling'ang'ana, lakini tuna declare tunafungua mlango wetu katika jina la Yesu. Nataka tuweze kuomba tunapoitisha neema, na Friday tunaweza tutaanza mkesha, tutakuwa na maombi hapa, waimbaji wajiandae vizuri. Hiyo maombi naona hata masaa itakuwa machache kulingana vile sababu mimi mlango lazima ufunguke. Hii itakuwa sio tafadhali. Hiyo ukikuja hapa ukuje kama umejiandaa kwamba mlango lazima ufunguliwe. Na kama utafunguka hata ukuta tunabomoa ukuta. Walibomoa mpaka ukuta wakaingia. Yeriko ilianguka. So tutafungua mlango wa kiroho wa mafanikio yetu katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Mwambie Bwana nisaidie siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Asante mfalme mwema. Asante kwa siku ya leo Bwana. Asante Mungu wangu. Ninakuomba Bwana Yesu uachilie neema ya kufungua milango katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu unaweza. We worship you, Father. We give you glory, Lord. We give you honor, my Father. Baba, ninajua ya kwamba tunatafuta vitu physically kwa muda mrefu, zile tunatafuta hatuzipati. Wale watu ambao tunawafuata katika physically hado tunakwazika sana kila wakati, lakini kumbe kuna mengine makubwa zaidi yale ambayo yamefungiliwa. Tunaifungua macho yetu ya kiroho kuanza kuyaitisha katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nipatie neema yako Bwana, nipe neema Bwana kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kuzuiliwa, ninadeclare kwamba sitakaa kwa giza tena, nataka nikaweze kuonekana. Hata ile kazi nafanya, kuna wateja wataka wakuje, hata kama ni huduma Bwana, kuna watu ambao wamefungiliwa, tunawafungua sasa in the name of Jesus. Simama kwa miguu yako tunapenda kuomba. Milango ya kiroho, nataka nikuombee neema ya kuanza kutambua jinsi ya kufungua milango ya kiroho, kwa sababu mimi niko na imani, ijapokuwa kumekuwa labda changamoto kwa maisha yako hapa na pale, lakini hatumalizi na changamoto mwaka, tunamaliza na ushuhuda na ushindi na neema. Haleluya! Inua mikono yako. Ye Bwana, asante kwa siku ya leo. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Maombi yangu yafike kwako, moyo uliobondeka utadharau. Ni kiu yangu Asante Bwana Yesu. Naomba tu yule mtu ambaye unasikia imani yako, unaamini ya kwamba kwa ibada ya siku ya leo kuna jambo umekuja kuaminia Mungu mahali hapa, na unatarajia na uko na imani ya kwamba Mungu anaifanya siku ya leo. Wewe ambaye uko hapo hivi, kuja na imani yako kwa madhabahu kwa haraka katika jina la Yesu. Kama kunaye akuje kwa haraka. The name of Jesus. Inua mikono yako kaanze kuongea na Mungu wako. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Kimbilia ewe Bwana, nisiaibike. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, maisha yangu nayaleta kwako, nisiaibike milele. Oh,
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
milele Bwana,
Milele,
milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh, na milele oh,
milele, milele,
milele yote,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
Baba, milele oh. Endelea kuongea na Mungu, kuna muujiza wako Mungu anafanya. Kuna jambo Mungu anakufanyia hapa. Milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh,
milele,
milele oh, milele oh, milele oh. Naachilia, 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 ninaachilia kile ulikuwa unaamini Bwana, kile ulikuwa unaaminia Mungu sasa pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea. Name of Jesus, name of Jesus, name of Jesus, pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kile ulikuwa umeaminia Bwana, kile ulikuwa unaaminia kwamba siku ya leo Mungu atakutendea. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Naachilia, naachilia kwa madhabahu kama kuhani, nimeachilia kwako, ndio hiyo. Pokea, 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 pokea. In the name of Jesus. Receive in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Haya, pokea sasa. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Kile ulikuwa umelilia Bwana. Pokea.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Kile umeaminia Bwana, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Natangaza in the name of Jesus, the name of Jesus, kulingana na imani yako, pokea, ukatendewe, ukatendewe, ukatimiziwe na Bwana. Receive in the name of Jesus. Nimekubaliana na imani yako, upewe kile umeaminia Mungu.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh God, nimekukimbilia Bwana Yesu, usiaibike milele. Naachilia Bwana neema yako, kile amekuaminia Bwana, mupatie sasa, mupatie Bwana Yesu, mupatie Bwana Yesu.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Naachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Naamini pamoja nawe kile umeaminia Bwana. Receive now in the name of Jesus. I release, I release, I release, I release. Receive, receive. Ndio hiyo, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana. Kuna wito wa Mungu, Mungu atakutumia na Mungu atakubariki. Thank you, Jesus. Natangaza kwa jina la Yesu Kristo, hicho ambacho umeaminia Bwana siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo milango ikafunguliwe na Bwana. Pokea in the name of Jesus. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea in the name of Jesus. Baba, natangaza milango ya baraka.